Njombe.
Sio kama
Njombe.
sema si tuliozoea mikoa ya joto kwenda kule kidogo inakuwa changamoto.
Mhm.
Lakini da Mbeya, lakini sasa hivi imekuwa afadhali, kuna gari zinaondoka usiku, ina maana alfajiri wewe una
Eh, kuna za usiku, kuna za jioni
na nauli sasa hivi imeshinga ngapi?
mpaka Mbeya 61,000, 60,000.
61,000. Okay. Mchele sasa hivi Mbeya kwa kiasi gani?
Mchele umefika hadi 25, debe kilo 20.
25,000. Maana yake gunia unapata kwa shilingi ngapi?
Gunia inafatana sana, gunia lina debe ngapi?
Si debe sita.
Kuna debe 12,
Ya gunia la mpunga.
kuna debe 6, kuna dogo zaidi.
Ulianza saa ngapi kunywa chai?
Nilikunywa saa 2 kamili, saa 4, nikaja nikanywa saa 7, nimemalizia saa 10.
Umemalizia saa 10. Ikitokea umepata negative, kitu gani utajifunza?
Vya kujifunza vipo vingi.
Nipe vitatu tu, hivyo vingine baki navyo.
Cha kwanza umakini,
Hapo kuna umakini, kitu gani kinatakiwa kiwe makini, kitu gani kisiwe makini
usimwamini mtu kwa kumwangalia kwa macho.
kwa macho. Kweli utamwangalia kwa sigino.
Unatakiwa yaani uwe na labda na uhakika au uthibitisho. Yaani usimwamini mtu kwa haraka haraka kwamba huyu atakuwa mzima.
Kigezo gani unatumia sasa?
Kigezo tutaenda kupima.
Mtaenda kupima. Akikataa kupima na wewe ndio ushampenda, unafanyaje?
Yaani hata kama nimempenda, natakiwa niwe makini. Yeye ananiamini mimi? Yaani cha kwanza namuuliza kwamba wewe unaniamini mimi?
Anakuamini. Kwa nini asikuamini? Na wewe uko mtaani hapo.
Kama yeye ananiamini mimi, basi mimi wewe sikuamini. Mimi nitamjibu yeye simwamini.
Ah, kwa utakuwa wewe muamini yeye.
Kama yeye ananiamini mimi, mimi namwambia mimi wewe sikuamini sasa.
Okay. Hicho cha kwanza. Cha pili,
Cha pili, kuepuka mambo ya starehe za, yaani starehe za muda, za kila muda au kila
starehe za kila muda. Kwa maana gani? Starehe si starehe tu.
you know, una nanili kuepuka, yaani tuseme love affair.
Love affair. Okay. Haya bwana.
Yangu machache tu. Kwanza nashukuru kwa kuja kutoka Mbeya, hata kama hukuleta mchele hamna neno.
Dokta, nimetoka tu haraka haraka, yaani maanake niliomba, yaani tuseme nimeomba ruhusa kama tena nilikuwa najaribu tu, maana niliomba nikakataliwa, kwa hiyo nilikuwa najaribu. Kamwambia samahani na shida, na pengine sio kwamba nilisema nina shida kama hii, nidanganye, nikamwambia dada yangu anaumwa na amelazwa na mtoto. Akaniambia yuko wapi? Yuko Dar. Unataka tukuandikie likizo au tukufanyeje? Nikamwambia mkisema niombe niende nikaombe ofisi kuu kabisa, it means likizo yangu inayokuja nitakatwa, zile siku nilizopumzika nitakatwa. Nikamwambia we kama wewe naomba tu niruhusu niende, uwe tu na imani nitarudi salama basi. Ndio akawa amenipa hizo siku 5.
Aha, siku 5 utarudi salama Mbeya. Okay. Chai umekunywa saa 2, saa 6, umemaliza saa 10. Kawaida chai unatakiwa unywe mara 5. Wewe umekunywa mara 4 kwa sababu muda wangu na mimi sio rafiki, lakini nafarijika kuona unarudi Mbeya ukiwa negative. Mimi na wewe tutatafutana kwa muda wa miezi 3. Ile dawa utatumia mara moja tu.
Hii ulionipa.
Nilokupa tumia mara moja tu asubuhi, Chamin T 4A9 4A5. Baada ya miezi 3 tukutane tupime. Tukishapima tukikuta mstari mmoja tunaagana. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuja kunitembelea, lakini na mimi nimefarijika kuona unarudi nyumbani ukiwa uko salama.
Salama, nashukuru.
Haya, kwa hiyo nikutakie safari njema. Mungu akufikishe salama katika mkoa wa Mbeya.
Amina, karibu Mbeya uje ututembelee.
Je, tembee kunibariki.
Mbeya hujaja, mi nasikia tu umeenda Mwanza, umeenda wapi, ila Mbeya hujafika.
Haya bwana.